Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amemfuta kazi waziri wa ulinzi wa taifa Jaime Augusto Neto. Hatua hiyo inajiri siku moja baada ya Nyusi kumfuta kazi waziri wa mambo ya ndani Amade Miquidade. Rais Nyusi hajasema sababu ya kuwafukuza kazi mawaziri hao. Inaaminika kwamba hatua hiyo inatokana na ongezeko la matukio ya utekaji nyara, mauaji, ugaidi, ufisadi na ajali za barabarani nchini Msumbiji. Baadhi ya matukio hayo yamehusisha maafisa wa ulinzi na usalama. Wachambuzi wa siasa za Msumbiji wanamtaka Nyusi kueleza sababu za kuwafukuza kazi mawaziri hao ili kuzuia uvumi kati ya umma, uoga na ukosefu wa utulivu. Sherehe imefanyika nchini Benin kupokea vinyago 26 vya kihistoria vilivyorejeshwa kutoka Ufaransa vilivyoibwa na wanajeshi wa kikoloni katika karne ya 19. Hii ni baada ya makubaliano kati ya nchi hizo mbili yaliyofanyika mjini Paris katika hafla iliyohudhuriwa na Rais Patrice Talon na Emmanuel Macron mapema wiki hii. Kati ya vinyago hivyo vya sanaa ambavyo vimekuwa katika ukumbi wa maonyesho mbalimbali mjini Paris ni vinyago kutoka ufalme wa Abomey na makao ya mfalme Behanzin. Viliibwa wakati wanajeshi wa Ufaransa walipovamia ufalme mwaka 1892. Mamia ya watu wamejitokeza barabarani katika mji mkuu wa Cotonou kupokea sanamu hizo. Mataifa ya Ulaya yanakabiliwa na shinikizo kubwa kurejesha sanamu zilizoibwa Afrika wakati wa utawala wa mkoloni. Kampuni ya Subaru inayotengeneza magari nchini Japan imezindua gari lake la kwanza linalotumia nishati ya umeme pekee lililopewa jina la Solterra. Gari hilo limejengwa kwa muda wa miaka miwili kwa ushirikiano wa kampuni kubwa kabisa kutengeneza magari ya Toyota. Uzinduzi wa gari hilo la aina ya SUV unajiri wakati kuna shinikizo kote duniani kwa serikali kupunguza kiwango cha uzalishaji wa hewa chafu ya kaboni katika mazingira. Mwezi uliopita kampuni ya Toyota ilitangaza imetengeneza gari lake la BZ4X linalotumia batri ya umeme. Mvua nyingi kote kusini mwa India na Sri Lanka imesababisha vifo vya watu 41 na maelfu kukoseshwa makazi. Watabiri wa hali ya hewa wanatarajia kiwango cha mvua kupungua katika muda wa siku chache zijazo. Idara ya kutabiri hali ya hewa ya India imesema kwamba mvua nyepesi itaendelea kunyesha katika sehemu zilizoathirika zaidi, huku mafuriko ya mara kwa mara yakitarajiwa katika baadhi ya barabara na sehemu tambarare. Katika nchi jirani ya Sri Lanka, mvua inatabiriwa kupungua kuanzia leo Alhamisi. Watu 16 wameuawa katika jimbo la Tamil Nadu. Sehemu nyingi za mji mkuu wa jimbo la Chennai, ambao ni kitovu cha uzalishaji wa bidhaa nchini India, zimezama majini. Maelfu ya watu wanaoishi sehemu tambarare wameokolewa. Bunge la Ghana limeanza kusikiliza maoni ya raia kuhusu sheria mpya ambayo inaharamisha uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja au kutetea haki za mashoga. Mswada huo unaojulikana kama maadili ya familia unajadiliwa na kamati ya bunge kuhusu katiba, sheria na maswala ya bunge. Kamati hiyo imesema kwamba imepokea maoni kutoka kwa watu, mashirika na viongozi wa kiroho zaidi ya 150 kuhusu mswada huo. Kamati ya bunge inatarajiwa kusikiliza malalamishi 10 kila wiki katika vikao vya umma kabla ya mswada huo kupigiwa kura. Uhusiano wa kimapenzi kati ya watu wenye jinsia moja ni makosa nchini Ghana, lakini hakuna mtu ambaye amefikishwa mahakamani katika muda wa miaka mingi. Mswada huo pia unapiga marufuku wanaharakati na kufadhili shughuli za watu walio katika uhusiano wa mapenzi wa jinsia moja. Wataalamu wa haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa wabunge kukataa mswada huo, wakisema unalenga ubaguzi na chuki dhidi ya mashoga.